Ilichukua mpaka asubuhi moja mwishoni mwa mwezi Mei kukata sehemu kubwa ya kandoni mwa mlima wa volkano katika mji mkuu wa Senegal, Dakar, ili kutengeneza njia kwa ajili ya hoteli. Mtu mmoja tu alitokea akiwa na vibali na wachimbaji ili waifanye kazi, kulingana na Mamadou Mignane Diouf, afisa kutoka kikundi kimoja cha eneo hilo kinachoitwa Jamvi la Jamii, ambao wanapinga juu ya ujenzi huo.
Mais nous dénonçons aussi donc l'occupation du littoral qui appartient à tout le monde.
Tunalaumu pia kazi ya uvamizi katika kanda ya pwani ambayo ni ya kila mtu.
Partout dans le monde, un littoral est une propriété commune.
Kila mahali ulimwenguni pwani ni mali ya kila mtu, iwe barani Afrika, Amerika, Ulaya, kila mahali pwani hutumiwa na kila mtu.
Que ce soit en Afrique, en Amérique, en Europe, partout, un littoral sert à tout le monde. Pourquoi donc quelques privilégiés pensent qu'eux seuls ont droit d'accéder au littoral, le privatiser, le fermer et permettre uniquement à eux et à leur famille d'y accéder au détriment des Sénégalais?
Kwa nini basi watu wachache wenye nafasi kubwa wanafikiria kuwa wao pekee ndio wana haki ya kufika pwani ili waibinafsishe, kuifunga na kuruhusu tu wenyewe na familia zao kuitumia kwa gharama ya watu wengine wa Senegal?
Voilà pourquoi c'est un combat commun et global.
Ndiyo maana hii ni vita ya dunia.
Ardhi ya kujenga ni adimu katika miji mikubwa ya Afrika ya Magharibi ya karibu watu wapatao milioni 3 inayokuwa kwa kasi, ambayo ipo karibu na rasi katika bahari ya Atlantic. Kwa miaka kadhaa, wajenzi wamelenga ufukwe wa pwani ya Dakar ili kujenga hoteli za kifahari na vitalu vya magorofa na kukwepa kanuni za ujenzi wa majengo makubwa. Lakini pamoja na nafasi za wazi kupungua, wenyeji wanalalamika kwamba ufukwe unaharibiwa na kwamba ujenzi huo unazuia ufikiaji wao kwenye baadhi ya nafasi za wazi za mwisho zilizobaki katika mji ulio na nafasi finyu. Tukio la mwezi Mei na kilima cha volkano liligusa watu na kusababisha maandamano na mjadala wa kitaifa kuhusu jinsi ya kuhifadhi ufukwe. Polisi wa eneo hilo wamesimamisha kazi ya ujenzi baada ya hasira, lakini bado mkusanyiko wa udongo mkubwa mwekundu umebaki mlimani.
Donc c'est important, on a grandi sur ce site. Ça fait partie de notre histoire, ça fait partie de notre culture, le phare des Mamelles.
Tumekulia katika eneo hili, ni sehemu ya historia yetu, sehemu ya utamaduni wetu, Mnara wa taa wa Mamelles.
Donc c'est important pour nous de préserver ce site.
Kwa hiyo ni muhimu kwetu kuhifadhi eneo hili, na wakati tuko hapa tunajaribu kutetea na tunajaribu kuhifadhi.
Et on devra, tant qu'on est là, on va essayer de défendre, on va essayer de conserver.
Waziri wa mipango miji wa Senegal, Abdulkarim Fofana, aliambia AFP kwamba serikali inashughulikia sheria ili kulinda ukanda wa pwani.
Il y a eu un mal qui a été fait depuis les années 60, peut-être même avant.
Kuna mabaya mengi yamefanyika tangu miaka 1960, pengine hata kabla.
Aujourd'hui, la question, ce n'est pas de dire oui, c'est le régime actuel qui brade le foncier ou qui en fait un usage qui n'est pas recommandé.
Leo sio swala la kusema ni mfumo wa sasa ambao unauza ardhi au kuitumia kwa njia ambayo haifai.
Non, c'est une succession peut-être de négligence qui, aujourd'hui, doit cesser et le président de la République l'a peut-être de négligence qui, aujourd'hui, doit cesser et le président de la République l'a signifié depuis 2014.
Hapana, labda ni mfululizo wa uzembe ambao unarithishwa, lazima umalizike leo. Na Rais wa Jamhuri ameweka wazi hili tangu mwaka 2014. Leo wazo ni kuandaa maswala juu ya pwani ili kuilinda.
Aujourd'hui, l'idée, c'est de préparer un projet de loi sur le littoral, de sauvegarde du littoral.
Lakini hati za ardhi na vibali vya ujenzi vilivyotolewa chini ya utawala uliopita vinamaanisha kuwa miradi mingi ya ujenzi iliyopo itaendelea, alisema. Senegal ni taifa masikini na watu wapatao milioni 16, ambapo msukumo wa maendeleo ya kiuchumi unakwenda sambamba na wasiwasi unaoongezeka juu ya masuala ya mazingira. Sunday Shomari, Sauti America, Washington.